Mbunifu mahiri wa mitindo ya mavazi Martin Kadinda ambaye ameweza kupiga hatua mbele zaidi na kuzindua mitindo ya mavazi ya viatu sambamba na mkusanyiko wa mavazi yake kwa mwaka huu katika jukwaa la Swahili Fashion Week, amesema kuwa hatua hiyo ni mfano pia kwa wabunifu wengine kujiongeza na kuwa na mitindo yetu wenyewe. Martin amesema kuwa imefika wakati wa kutambua kuwa tasnia ya mitindo ina wigo mpana zaidi ya mavazi, na kwa kuanzia yeye amejiongeza na kubuni viatu kama mfano, na hapa anaeleza mwenyewe hatua yake hii.
Kuna big improvement ambayo imetokea, na pia setup ya the whole show, production ilivyokuwa inafanya, everything was on point. Kwa I'm very happy. Hamna kitu kizuri kama kuwa na ufahari wa kile ulicho nacho. Nadhani Watanzania wanataka kuwa na ufahari wa kile ulicho nacho. Kila siku tunatengeneza nguo, ni madesigner wengi wanatengeneza nguo. Kwa hiyo wakati na sisi kuwa na viatu vyetu, tukawa na mikanda ya kwetu, tukawa na miwani, tukawa na boxer, everything kinaweza kutengenezwa Tanzania. Kama wenzetu waliweza, kwa nini sisi tusiweze? Kwa I make one step ahead. Kwa I'm sure na wengine kesho watafanya viatu na vitu vingine vingi, labda socks, kila kitu kitakuja, hata kutengeneza vitambaa vyetu wenyewe.
The fashion journalist of the year is
Deogratius Kithama.
Mtangazaji mahiri wa kipindi cha Nirvana Deogratius Kithama amefanikiwa kuibuka kidedea na kuzawadiwa tuzo ya mwandishi bora wa habari za mitindo kwa mwaka huu kutoka Swahili Fashion Week mwaka 2014, na hii ni baada ya kukubalika kwa kazi yake katika sekta hiyo ya fashion inayokuwa kwa kasi mwaka hadi mwaka. Kuhusiana na tuzo hii ambayo mtangazaji huyu alikabidhiwa jukwani na mwanamitindo wa kimataifa kutoka Canada mwenye asili ya Kitanzania Harriet Paul Kithama, ameelezea furaha yake na pia kuwashukuru wadau wote ikiwepo pia timu nzima ya E-Newz ambayo imeshiriki vizuri kumsapoti katika mchakato huo mzima mpaka mwisho.
Kwanza kabisa niseme asante, asante kwa Afrika Mashariki, asante kwa wote ambao wanaangalia kipindi nambari 1 cha Fashion Nirvana, asante kwa mashabiki wote wa Deogratius Kithama. Hivi sasa nasikia furaha sana Fadhili, siwezi kueleza ni kwa jinsi gani, kwa sababu kushinda kama kipindi bora cha Fashion mara mbili mwaka juzi na mwaka jana imekuwa ni kitu kizuri, lakini vile vile mimi kuweza kupata individual awards kama mtangazaji binafsi kwenye kipindi kwenye tasnia ya fashion na nikifanya kazi na EATV ni heshima kubwa sana, na kwa kweli nimefurahi sana.
Washindi wengine wa tuzo za Swahili Fashion Week ni pamoja na Milen Magese aliyeshinda tuzo ya nembo katika mitindo kwa mwaka 2014, tuzo ya mwanamitindo mwenye kutoa misaada, na Martin Kadinda aliyeshinda tuzo ya mbunifu bora mwaka wa mavazi ya kiume na mwanamitindo anayekuja juu HNA Dress to Impress, kati ya wengineo wengi. Hongera sana Deogratius Kithama, mzee wa fashion. This is your year, man.
It's amazing. Thank you so much, my goodness. It's one thing to be appreciated on something, but it's totally another thing to be recognized on it. Thank you so much. Everybody say fashion!
Baada ya kitendo cha star Chris Brown kumtupia kashfa nzito aliyekuwa mpenzi wake Karrueche Tran mtandaoni na kutangaza kuachana naye, mwanamuziki huyo amebadilishana maneno makali na rapper Plies ambaye amemkandia kwa kuweka matatizo yake ya mahusiano mtandaoni. Chris Brown ambaye anaonekana kufikia hatua ya mwisho ya kuvumilia shida aliyokuwa katika mahusiano yake, amemkandia Plies na kumwambia kuwa sanaa yake imekufa kutokana na watu kuto kusikiliza muziki wake tena. Kuachana kwa Chris na Karrueche kunamuingiza pia katika ukurasa mpya wa bifu na rapper Drake ambaye amedai kuwa mpenzi wake huyu alikuwa na mahusiano naye kwa siri wakati yeye akiwa anatumikia kifungo gerezani. Huyu Drake ni noma. Yaani unazidi kumfuatilia Chris, unataka uhusiano wake wote.
Hi, naitwa Milen Happiness Magese. Endelea kuangalia E-Newz, Hala 5.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha ambayo unapata hapa EATV. It's me Dominic Nyalifa Chezeyo. Yeah, kama kawaida kuna washikaji wa ukweli hapo Hala 5 wanasema niaje niaje Dominic Nyalifa. Mimi nasema niko poa sana. Tokea pande za Morogoro Kionda, niite Frank Sango Morogoro Kionda. Nipo na best yangu Malima Enoch Mwanza Mwanza, tunaangalia E-Newz Hala 5 kwa hiza Mpare Rasan Lee, bila kumsahau baba yetu kipenzi Mzee Aram Sanga akiwa Morogoro Kionda. Oyo Nyalifa, nasema oyo, asante sana Kionda. Kuna mafans wangu full matabasamu hapa, nasema it's me John Saimora Jr. together with my young brother and sisters representing Team E-Newz from Rock City.
Watching the hottest show in town. We say hala. Ai bwana, team E-Newz huko Mwanza, Rock City, mko juu. Kuna princess hapa ametokelezea, niko naye mtoto mzuri kabisa, yani huyu anasemaje? Anamsalimia mama yake Maria, yupo ndani ya mjengo wa EATV akishow love kwa watazamaji wote wa E-Newz. Thank you my lovely Sarah, you look beautiful. Say hi to mom. Okay, it's me Dominic Nyalifa Chezea Nyalifa. Every day we are rocking you with EATV. It's E-Newz, baby. Keep it real. Take care of yourselves.
Sarah Thomas, namsalimia mama yangu Maria na kaka yangu Arnold na dada yangu Janti. Napenda wote ya TV ala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.